السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك وحبيبك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، أخوة الكرام، جلسة leo tunakutana na Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam wa huwa yar'a ghanama Shuaib. Nabii Musa alayhi salatu wassalam yuko Madiana na ameanza kibarua cha kulisha mbuzi wa Sayyidina Shuaib kama riwaya zinavyosema, au jamaa ya Shuaib. Swali kabla kuendelea mbele, kwa nini mahari ya Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam iwe ni kulisha mbuzi? Kwa nini isiwe ni kitu kingine, agharamike yani kwa njia nyingine kama watu wengine? Ulama wanasema suala hili lina hikma na siri yake. Allahu azza wa jalla yuridu an yukawwina Musa takwinan kamilan qabla an yub'ath. Sayyidina Musa alayhi salatu wasalam kupewa sharuti ya kulisha mbuzi, mwelekeo huu ni mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu alitaka Sayyidina Musa kumtengeneza kabla hajakuwa mtumi, awe ameiva sawa sawa, amepata majaribio ya kutosha katika maisha yake. Na lengo la Allah subhanahu wa ta'ala, alitaka Sayyidina Musa an yakhruja min Misra ila albadia, Nabii Musa atoke kwenye mji, mazingira ya raha, aende sehemu ya jangwa. Kwa hivyo visa kisa kilichotokea kuua yule bwana ni sababu Allah subhanahu wa ta'ala kumtoa Nabii Musa mjini aende sehemu ya vijijini, awe na maisha ambayo magumu, na yote ni kumjenga Sayyidina Musa. Hata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kharaja min Makkah ila badiyati Bani Sa'd bil Bakr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mdogo alitoka mji wa Makka akaenda kuishi badia, ameishi sehemu ya jangwa, maeneo ya miji ya Bani Saad bin Bakri, alipochukuliwa na mama Halima Saadia. Alikaa miaka miwili, kisha mama Halima akaomba tena azidi kukaa kule. Na katika udogoni mwake aliwahi kulisha mbuzi kule na ndugu yake mtoto wa mama Halima Saadia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaeleza masahaba kwamba zoezi hili la Nabii Musa lilikuwa zoezi la kila mtume. Ma min nabiyin illa waqad ra'a al-ghanam, hakuna nabii yoyote isipokuwa ameweza kulisha mbuzi. Qalu wala anta ya Rasul Allah, wakamuuliza hata wewe ya Rasul Allah? Qala na'am, asema ndiyo. Kuntu ar'aha li ahli Makkah ala qararit, nilikuwa nikilisha mbuzi wa watu wa Makka na mimi nipate riziki. Kwa hivyo manabii wengi walipitia suala hili. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam aliendelea na kazi aliyoajiriwa na Shuaib hatta iktamala 8 sanawat, akaweza kukamilisha miaka 8 akiwa analisha mbuzi. Ilipokamilika miaka 8, Sheikh Madiana alimuita Musa alayhi salatu wassalam akamwambia, sasa binti yangu sarat zawjuk, kuanzia sasa huyu ni mkeo. Ni maana amekamilisha ile miaka 8, akamuoza binti yake. Na tumesema alimuoza yule mdogo yule alikwenda kumwita. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam alipoozwa yule binti akamwambia Shuaib, na mimi amkuthu indaka sanatain ar'a fiha alghanam, na mimi nitakaa na wewe miaka 2 nikiwa na mke wangu nilishe mbuzi miaka 2. Hili ni upande wangu mimi. Sayyidina Shuaib akafurahi sana, akamwambia na mimi Maadamu umejitolea miaka miwili utaendelea kulisha mbuzi. Ma wulidat laha alwanun fahuwa lak wama wulidat laha launun wahidun fahuwa li. Hawa mbuzi, akizaliwa mbuzi yoyote ambaye ana rangi mchanganyiko itakuwa ni wako. Akizaliwa mbuzi ana rangi moja atakuwa huyu ni wangu. Ulama wanasema as-sanataini kiltayhima mulawana, mbuzi waliozaliwa kwa muda wa miaka miwili ikawa wanazaliwa ambao wana rangi mchanganyiko. Fasarat kulluha li Musa, kwa mbuzi wote wale wakawa ni Sayyidina ni wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala akamtajirisha Nabii Musa kumpa mifugo kama ile. Na Sayyidina Musa ile miaka miwili aliishi pale, hamalat zawjatuhu as-sanata al-ula wa anjabat fiha waladan, ule mwaka wa kwanza alijaliwa kupata mtoto na mwaka wa pili vile vile akapata mtoto wa pili. Iktamalat 10 sinin, kwa hivyo miaka intahat 10 sinin, ile miaka 10 waliokubaliana imekamilika. Fabadaa alhaninu lilwatan, hapa Nabii Musa sasa akajiwa na mawazo ya mamake na hanin, yani kutamani mji wake. Wengine wanasema hubu alwatan min alamati aliman, yani mtu anapokuwa na mapenzi na mji wake ni dalili ya iman, katika maneno ya watu hukama. Kwa hivyo Sayyidina Musa akawa hana raha tena Madiana, anamtamani mamake na ndugu yake Harun na dadake Maryam, amewapotelea muda wa miaka 10. Akamwita babake yani Shuaib, akamwambia ana akhudhu zawjati ila Misra, na kuomba unipe ruhusa, mimi nataka kufunga safari kwenda zangu Misri na familia yangu. Nabii Shuaib akamruhusu. Waqafala Musa raji'an, Nabii Musa akaanza safari anarudi Misri. Falamma wasala mantiqata Sina qariban min jabal Tur, alipofika maeneo ya Sina karibu na Jabal Tur, mlima wa Sina, Jabal Tur, ilikuwa ni usiku, kumefunga mawingu na mvua ikaanza kunyesha, ikawa giza. Mvua ikanyesha kubwa kweli kweli na baridi nyingi ilikuwa wakati huo. Sayyidina Musa yuko yeye na mke wake na watoto wake wawili na mbuzi zake na mlishaji, alikuwa na mtu amchukua kulisha ile mifugo. Akaona ile hali imekuwa ngumu. Wa fawqa dhalika dhalla tariq, lingine ambalo tena lilikuwa kero, amepotea ile njia ya kwenda Misri. Sasa ikawa ni makero moja kwa moja, hana raha, baridi kali na ana watoto. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam wakati anafikiria afanye nini, Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi turi naran. Alipokuwa amechanganyikiwa hajui afanye nini, mara Nabii Musa alayhi salatu wassalam araa naran min bu'din dhannaha naran, akaona moto kwa mbali. Nabii Musa dhana yake ni kwamba ni moto ule, na bila shaka mahali pakiwa na moto kuna watu. Akafurahi sana. Qala li ahlihi, akawaambia watu wake, umkuthu, ningojeni hapa, inni anastu naran, mimi nimeona moto sehemu ile, la'alli atikum minha biqabasin, pengine nikifika pale nitakuja na kinga cha moto, shu'latan min narin tastadfi'una biha, pengine mtapata, tutawasha moto na nyinyi muwe mnaota moto, baridi, kupunguza hii baridi. Au ajidu ala nari huda, ama ajidu hadiyan yadulluni ala tariq, naweza kutana na mtu nikamuuliza anionyeshe njia ya kwenda Misri. Kwa hivyo Nabii Musa kawaacha watu wake pale, akaenda sehemu ya ule moto. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma ataha, alipofikia ule moto, wajadaha naran baydaa fi shajaratin khadra. Maajabu, Nabii Musa akaukuta ule moto, moto mweupe, tattaqidu fi shajaratin khadra, na ule moto unawaka kwenye mti mbichi. Alafu narun barida, moto wenyewe baridi, sio moto wa kawaida. Wannaru la tashtailu illa fil yabisa, na moto hauwezi shika mahali kuna, yani mti mbichi hauwezi kuungua ule, kuteketea ule mti. Basi Nabii Musa alipofika pale anaona ule moto mweupe na ule mti hauungui, hauteketei. Sayyidina Musa akashangaa, yeye alipoona kwa mbali, dhannaha naran walakinaha nuran, aliona ni moto lakini haukuwa moto, ilikuwa ni nur. Alipofika karibu, nudia, akasikia sauti inamwita, ya Musa innani ana Allah, ewe Musa, innani ana rabbuk, Musa mimi ndiye Mola wako, Mola wako mlezi, Mola niliyeumba ulimwengu. Innani ana Allahu rabbul alamin, katika surat Al-Qasas. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia fakhla'na alaik innaka bilwadi almuqaddas tuwa, kwanza vua viatu vyako, hapa mahali ulipo uko eneo takatifu linaitwa Tuwa. Nabii Musa akavua viatu vyake, waqtarab, akajijongea karibu. Ile sauti Sayyidina Musa anaisikia pande zote ya ule mti, kila upande anasikia inamjia ile sauti. Akaambiwa wa ana ikhtartuk fastami' lima yuha, ya Musa inni istafaituka linnubuwa, mimi nimekuchagua wewe utakuwa mtumi, fastami' lima yuha. Kwa hivyo nisikize vizuri, kuanzia sasa jaaka amrun adhimun hailun fataahab lahu waj'al kulla aqlika wa khatirik. Ya Musa, kuanzia sasa wewe si mtu wa kawaida, jukumu ambalo limekupa ni kubwa, akili yako yote na mawazo yako yaweke kwa maneno ninayokuambia. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia innani ana Allah, ewe Musa, mimi hapa ninaizungumza na wewe, ana Allah, mimi ndiye Mola Allah, la ilaha illa ana, hakuna mola mwingine isipokuwa mimi, fa'budni. Kwa hivyo ati'ni ya Musa fi kulli hayati, nisikize mimi na unitie amri zangu maisha yako yote. Wa aqimi salata lidhikri, na usali ukinitaja mimi na kunisifu, kutaja ukubwa wangu. Asawi katika mufassirin anasema khussa salatu bidhikri wa in kanat dakhilatan fi jumlati alibadat, imetajwa sala wakati Mwenyezi Mungu ametanguliza kutaja ibada, fa'budni, tayari sala itakuwa miongoni mwa ibada, lakini ikatajwa kando peke yake li'idhami shaniha wa ihtiwaiha ala dhikri, kuonyesha utukufu wa sala kwamba ni ibada kubwa muhimu na imekusanya dhikri pande zote. Sala ni ibada tofauti. Sala shaghul alqalb wal lisan wal jawarih. Sala inahusika na moyo, inahusika na ulimi, inahusika na viungo. Wewe ukisali ulimi wako lazima ulete dhikri, moyo wako lazima uwe na khushuu katika fikra, uwaze sala, alafu viungo vyako kurukuu na kusujudu. Kwa hivyo inakusanya viungo vyote. Fahiya afdalu arkani dini baada tauhid. Kwa hivyo sala ndiyo nguzo kubwa na tukufu baada ya la ilaha illa Allah. Hii ndio ibada kubwa iliyobeba dini. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akamamrisha, kisha akamwambia inna saata atiya. Na lingine ambalo nakufahamisha, hakika kiyama kinakuja, atiyatun la mahala, kiyama lazima kitasimama. Azifatil asifa laysa laha min duni llahi kashifa. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a, na nimeamua kwamba kiyama kiwe siri, hakuna anayejua, la malakul muqarrab wala nabiyyun mursal. Malaika, nabii mwenye daraja hajui kiyama ni lini. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na Jibril, kiyama ni lini? Akamwambia mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alificha kiyama kijulikana, lakini kiyama kipo, na lengo Mwenyezi Mungu atakumlipa kila mmoja aliyoyafanya. Mufassirini wanasema alhikmatu min ikhfaiha wa ikhfa waqt almaut, siri ya Mwenyezi Mungu kuficha kiyama kisijulikane ni lini na wakati wa kifo haujulikani. Anna Allaha hakama adama qabuli tauba ba'd inda qiyam as-saa wa inda al-ihtidar, ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua kiyama kikisimama hakuna msamaha unakubaliwa, na mtu wakati roho inatolewa hakubaliwi tauba yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mlango wa tauba uko wazi hata tatlua ash-shamsu min maghribiha, mpaka jua likichomoza upande wa magharibi ni kiyama. Na Mtume anasema inna Allaha yaqbalu taubata abdihi ma lam yugharghir, Allah anakubali tauba ya mja wake kabla hajafunga kauli, yani roho haijafika kwenye mitulinga yake, dakika za mwisho. Alafu anasema lau arafaha nnasu, lau wanadamu wangelijua wakati wa kiyama ni saa ngapi na ni lini, na mtu anajua mimi nitakufa lini saa ngapi, lashtaghalu bilmaasi thumma tabu qabla dhalik fayatakhallasuna min aladhab, wangefanya maasia kisha baadaye wakijua karibu na kufa wanatubia wajiokoe na adhab. Lakini Allah amma al-amra, Mwenyezi Mungu alifanya ni siri akaficha habari hiyo, liyadhalla an-nasu ala hadharin daimin wa ala istidadin daim, ili wanadamu wabaki kuogopa kiyama siku zote na waogope kifo hakijulikani ni lini, ili waendelee kufanya mazuri na kufanya mema. Tumwache Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, bado yuko na munajat. Na hapa utaona ajabu ndugu zangu Islam. Mmoja anasema kul lima la tarju arja minka lima tarju, siku zote kile unachotarajia, kile ambacho wewe hutarajii, yani uweke kwenye akili yako kwamba chaweza kuwa kuliko unachotarajia wewe, yani laweza tokea lolote ambalo wewe hukutarajia. Angalia Sayyidina Musa dhahaba ila an-nari liyakhudha qabasan li ahlihi, ameufuata ule moto apate kinga cha moto wasaidike watu wake. Fanajahu Allahu azza wa jalla, alipofika pale amerudi ni nabii. Wa kana ra'iyan lilghanam, na alikuwa mlishaji mbuzi. Lengo analolifuata pale ni lingine, akaenda kukuta mengine. Sayyidina Musa bado yuko eneo la Jabal Tur, anazungumza na Allah. Mazungumzo yake na Mwenyezi Mungu hayajamalizika, bado ni marefu. Tutarudi kukutana na Musa wa huwa fil munajat. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.